Naitwa Shaban Ramadhan Bushiri, ni mmoja kati ya wahudumu wa afya kutoka ngazi ya jamii. Elimu tunaitoa katika jamii sana sana ni elimu ya afya, kwa sababu tunaamini kwamba afya ni bora na afya ndio mtaji mkubwa. Tunaelimisha wanajamii wenzetu waweze kutumia maji yaliyokuwa safi na salama. Vile vile tunawaelimisha wanajamii wetu wasisite kwenda hospitali endapo watajihisi wana matatizo yoyote. Ni swala la ufuatiliaji, tunapopita kwenye kaya kwa kaya tunafuatilia maji wanayoyatumia. Vile vile sisi kama wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii, katika kupita kwetu kwenye kaya na kutoa elimu, tunafuatilia wagonjwa mbalimbali, hususan wagonjwa wa mlipuko na magonjwa mengine. Endapo atajiona ana dalili yoyote, atahisi ana dalili yoyote, asisite kutuambia. Vile vile tunamshauri awahi kituo cha afya kwa ajili ya kupata tiba.
Mimi naitwa Wilson Wema Ngadi, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, nimetokea Katesh A. Mimi kama mhudumu wa afya tunatoa elimu kwenye jamii sasa hivi, nyumba hadi nyumba, kaya hadi kaya. Hili janga kwa kweli, kuna baadhi ya watu wameumia, na sisi kule tunatoa elimu pia ya kuangalia vyoo kule manyumbani, vyoo vingine vimeporomoka, vimeanguka, tukawa tunawashauri pia wasitumie maji ya korongoni, haya maji sio salama. Tunawashauri kwamba watumie maji ambayo serikali sasa hivi inawaletea. Kama unavyoona hiyo tenki hapo nyuma, serikali ndio inaleta maji salama, watu wanaendelea kutumia. Na pia tunatoa vidonge vya kutibu maji ya kunywa kwa kila ndoo, kila lita 10 ya ndoo tunatoa kidonge kimoja, yale maji yanatibiwa, yanakuwa tayari kwa matumizi ya binadamu baada ya nusu saa. Kama familia kidogo ni kubwa ndani ya hiyo nyumba, tunamshauri mwenye kaya kwamba aweke vidonge viwili ndani ya ndoo ya lita 20 pia maji hayo baada ya nusu saa yako tayari kwa matumizi ya binadamu.
Jina ni Mwinjilisti Elbariki Naman. Hii ni kata ya Ganana A. Kwenye kitongoji hiki cha Ganana A, kata ya Ganana, tulipokea tukio siku ya tarehe 3 asubuhi. Mafuriko iliyoandamana na tope na mawe ambayo iliondoa mifumo yote ya maji. Lakini tunamshukuru Mungu, lakini pia kwamba serikali imefanya jitihada kubwa kutuletea dawa na tunapata maji. Kulingana na mazingira yalivyo, tunahitaji tuongezewe vile vidonge, lakini pia jamii ihamasishwe, waelimishwe kwamba waweze kutumia vile vidonge ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko kwa wakati huu. Hili bomba ni bomba ambalo linaleta maji kutoka mlimani. Unavyoona ndivyo vilivyoharibika, na hii ni bomba linalopeleka maji nyumbani kwangu, hii unayoiona.
Mimi kwa jina naitwa Selina na Ali kutoka Ganana A. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Samia kutupa msaada pia maji, tulikuwa tuna hata maji, pia kusaidia hao wale pata shida, wamepewa chakula. Sasa hivi wanakula vizuri, wanashiba. Nasema Mungu awabariki, pia Mungu awainue. Nashukuru Mungu kwa pia hii dawa ambayo imeletwa kwa serikali, ametoa msaada ya dawa kusaidia pia na wengine ambao hajafikiwa na hii huduma afikiwe, ili aendelee kupata msaada zaidi, maana hii dawa imesaidia. Kwa sababu tuna kwenye kidonge moja naweka kwenye lita 10, vidonge vile naweka lita 20. Tunahitaji sehemu ambayo hajafikiwa waifikiwe. Hii dawa imetusaidia, na pia sisi tuzingatie hii masharti ya dawa tulipopewa. Pamoja na tulikuwa tunaomba serikali atuongezee huduma hizi za dawa ili tuendelee kutumia zaidi, kwa sababu bado tunatumia maji ya mvua. Nasema asanteni, Mungu awasaidie, Mungu awabariki kwa msaada wenu.